Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi chetu cha Hubbul Halal. Ni kualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed na niko naye Madam Lela. Kama umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu mbalimbali na umeweza kuona hasa kwa kiasi ambacho ameweza kutoa mchango kwenye kipindi cha Hubbul Halal. Na leo tena tupo sehemu ya Hubbul Halal tofauti leo. Tumetoka katika studio zetu za namba 2 hapo Amani, na leo tupo katika bustani hapa tukistarhamdi vizuri, tukipata hali ya hewa nzuri, lakini pia lengo hasa na madhumuni ni kuzungumzia masuala mbalimbali hasa kwa misingi zaidi ya saikolojia, nikiwa niko na mwanasaikolojia Madam Lela. Vipi hali?
Alhamdulillah, hatujambo, nashukuru.
Na hali ya hewa ya hapa pia sio mbaya.
Sio mbaya kweli, twashukuru.
Asante. Pia tumepokea maoni mbalimbali kutoka kwa watazamaji. Kwa kweli ni faraja kubwa na faida kubwa ambayo imepatikana hasa kwa ujio wako kuja Zanzibar na kuja kushirikiana na ndugu zako katika mapambano haya ya kuelimisha jamii juu ya kile ambacho umekuwa kikifundisha.
Naam.
Kwa kweli jamii imefaidika sana sana sana, na tunategemea kuona mabadiliko makubwa katika maisha yetu ya kila siku, hasa juu ya kuweza kujitibu kwenye msongo wa mawazo, lakini mambo ya malezi, familia na mahusiano zaidi.
Naam. Naam.
Mtazamaji, basi karibu, na leo tutakuwa tukizungumzia nini nifanye ili mke wangu aniwaze muda wote. Hii ndio mada ambayo tuko tunaizungumzia, na huenda tukagusa upande mmoja zaidi kwa sababu maombi haya hasa wameyaleta wanaume. Wamesema kwa kweli sisi ni watu ambao hatupendi upweke, tunatamani tuulizwe, tunatamani tubembelezwe, tunatamani mke akujulie hali mara kwa mara, akupigie simu. Lakini kwa wanaume walikuwa wengi na walioleta maoni kwenye kipindi chetu cha Hubbul Halal, wengine wakwambia mimi naweza nikatoka saa 12 narudi saa 12 sikuulizwa chochote, na liti kwamba nikiulizwa basi ni mashakili ya pale nyumbani. Kuna huduma inatakiwa basi nitaona simu. Na wakati mwingine nikipokea simu najua labda nataka kuulizwa hali yako bwana wewe, utarudi saa ngapi, pole na machofu ya kazi. Lakini mara nyingi kumbe sio hivyo kama wengi ambao wanatarajia. Lakini ukipigiwa simu basi utaambiwa kuna kitu kinahitajika nyumbani, kuna huduma hii, kuna huduma hii. Pamoja kwa mwanaume ataitoa, lakini anaonyesha alitamani zaidi kuulizwa hali. Hii ndio sababu na haya ndio maombi ambayo tumeombwa na watazamaji wetu. Basi naye mwanasaikolojia Madam Lela, sasa tukupe fursa sasa ya kuweza kutupitisha katika hii misingi siku ya siku, tujione tunakumbukwa, tujione tunajaliwa katika maisha ya kila siku. Karibu sana.
Asante. Kwanza niwapongeze kwa kuchukua wakati huo kutafakari kwamba utafanya nini ubadilishe hali ilivyo, labda huipendi, unataka kuweka ikae vizuri.
Naam.
Jambo la kwanza katika wanadamu wote ni kufahamu kwamba umekosa na kuwa tayari kurekebisha yale makosa. Sasa kwanza hiyo hali ya kusema kwamba kuna watu wako kwenye mazingira ya mahusiano lakini kuna upweke, sio hapa tu. Ni watu wengi wanakumbana na shida hiyo, kwamba uko kwenye mazungumzo ya mahusiano au uko kwenye ndoa, lakini ukiangalia kama uko peke yako tu. Ni kwa sababu labda hujagundua, saa zingine labda hujagundua kwamba kwa mwenzako mawasiliano ni magumu. Yaani kwamba kuna mwingine anaona kupiga simu mara kwa mara sio vitu vyake sana. Lakini inapofikia hali kwamba imekuwa ni jambo la kujirudia kiasi kwamba hadi umeshaweka alama kwamba simu ikiita inaambiwa shida, na shida ikitimizwa simu hii isipigiwe tena.
Khalas.
Kwanza ni hali mbaya ya kujisikia unyonge sana, lakini katika hali za mazungumzo ya ndoa, mambo yote ambayo watu wanayapitia kwenye ndoa, kwanza ni kuzungumza, kumwambia mwenzio kwamba mimi ningetamani unifanyie haya na haya zaidi. Hata kama mimi nitakupigia simu, lakini ningefurahi na wewe uniandikie ujumbe mara kwa mara, kunijulia hali au kunitaka hali kwamba unaendeleaje, una nini. Nasema mwambie wazi kwamba mimi mambo haya yananifurahisha. Lakini katika hiki kipengele sasa, ufanye nini ili uweze kumweka mke wako katika furaha wakati wote? Wanawake nadhani wao, sisi lengo letu kuu au mahitaji yetu makuu sisi ni ya kihisia, tofauti na nyinyi. Nyinyi mahitaji yenu ni ya kimwili zaidi kuliko ya kihisia. Kihisia ni hayo madogo tu, pate mtu anayekuthamini, usikie unajaliwa, usikie unaheshimiwa, lakini sisi mahitaji yetu mengi ni ya kihisia zaidi. Sasa ili uweze kuteka hisia za mwanamke ni kutengeneza frequency, yani kwamba uwepo mara kwa mara. Ndio maana hata wale matapeli wa mapenzi wanajua sana siri kwamba unampigia simu mara kwa mara, unamtumia message mara kwa mara, unamuuliza umekula, anakuambia sijakula, unamwambia usipokula nitakuchapa, na mtu yuko Mwanza, wewe uko Dar. Oh, kwa nini huli? Kwa nini huli? Mimi nitaumia wewe ukiwa huli. Yani ni kumweka katika frequency, awe ana mazoea fulani kwamba huyu nitapokea simu yake kila siku asubuhi, nitapokea simu yake akaniambia usiku mwema. Kama upo mbali utamweka karibu, kama ametoka utamsisitiza arudi nyumbani kwa wakati. Kama utaona kitu kizuri unamnunulia zawadi. Lakini pia kikubwa ni kumweka kipaumbele. Una fikra zako unamshirikisha, hata kama humwambii rasmi, lakini unamwambia nafikiria kufanya jambo fulani na fulani. Kwa mke anaona kwamba kwa huyu bwana mimi nina nafasi. Lakini kuna sehemu ambazo yeye anaonewa, wewe unasimama kidete kumtetea. Mfano labda jamaa zako wanamsumbua, pale mbele yao unaweza usimseme, ukawaambia bwana, hebu niacheni mimi na mke wangu, niacheni mimi na mke wangu, haya mambo mimi na mke wangu tutayamaliza. Labda pale utakiwa kumfokea, lakini wewe ukaimaliza kesi namna hiyo. Kwa hiyo akiwa na wewe sasa, wewe ndio utamwambia bwana, wale jamaa zangu, lakini hebu usiweke ukaribu nao sana, ukaribu hautokufaa. Naona. Sasa akisikia kwamba kuna mtu wa kumprotect, kuna mtu wa kumzuia watu wengine wasimuonee, atajisikia raha. Lakini pia anakuwa na listi yake ya vitu ambavyo huwa mara nyingi sana anakulalamikia. Hurudi kwa wakati, humruhusu sijui akafanya biashara, humruhusu akafanya shughuli zake na wenzie, wewe umemnyima ruhusa. Unaweza ukamtimizia, mfano biashara za nyumbani. Kama nyumbani kuna nafasi, unaweza ukamwekea kijikabati akaweka vitu vyake, anaposti online anauza. Saa ya kwenda kudeliver, labda wewe ukamwambia twende leo nitakupeleka mimi ukadeliver vitu vyako. Wewe unaona ni tabu kwako atoke, unamfanyia, unamwacha afanye pale pale nyumbani. Lakini pia kama ana wenzake labda na kikundi, unaambia bwana, mimi nina wasiwasi na hivi vikundi vyenu. Kwa kubaliana na mimi kwamba kila mwezi angalau mara moja hawa watakuja hapa nyumbani kwangu, angalau niwaone na nisikie huwa mnafanya vitu gani, ili mimi nijiridhishe kwamba hiki kikundi unachoenda hakitakutoa kwenye misimamo ya familia yetu. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ndani yake unaonyesha ujasiri wako kama mwanaume, lakini ndani yake pia unamuonyesha kwamba unaweza, yani wewe uko elastic, unaweza kwa wakati wowote kubadilika na kufanya maamuzi ambayo yeye ataona kama umemheshimu, lakini pia wewe umeweka boundary kama mume kwamba okay, mimi nina mume na mume wangu sharti lake ni hili, ni lazima nilifuate.
Mm.
Kwa wewe kwa namna fulani utajisikia kama umeheshimiwa na kwako itakuwa ni raha.
Kwa kweli mtazamaji wa Al Fatah umeweza kufaidika katika kipengele hicho, na tungependa sasa tuelekee upande mwingine. Msamaha.
Naam.
Msamaha kwenye maisha hasa una nafasi gani? Na huwa ni wajibu lazima niseme, au msamaha pia unafanywa kwa vitendo?
Inategemea na kosa. Mfano katika kosa kubwa kama la usaliti na ulaghai, labda unapata fedha lakini umemficha mke wako kwamba unapata, kwa ukamfanya akaingia kwenye madeni na wewe ulikuwa na uwezo wa kumsaidia. Baadaye anakuja kugundua kwamba ulikuwa unapata fedha lakini ulikuwa unamnyima, na baadaye akaja kugundua si kama tu ulikuwa ukimnyima yeye, pia ulikuwa ukitumia na mchepuko. Unaona kosa kubwa la namna hii. Kukuomba kwake msamaha kwanza ni kukiri, nafuu yako ni kukiri kwamba kweli nimefanya, lakini nilikuwa mjinga. Sasa hivi nimeamua kwamba sitafanya tena, naomba unipe nafasi nirekebishe.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiomba msamaha ukiwa umekiri ni rahisi zaidi kwa mwanamke kukusamehe, kwa sababu anafahamu kwamba yani umetambua kosa lako. Lakini ukiwa umeomba tu msamaha, oh, mimi sijafanya kitu chochote, lakini mke wangu naomba unisamehe, mimi nitajirekebisha. Sasa utarekebisha nini ambacho hujakubali? Yani kwenye hali ya kawaida tu tunasema sasa mimi na wewe kwamba wewe utarekebisha nini ambacho hujakijua?
Mm.
Wewe utaenda kurekebisha mambo ambayo yote umeyakana? Haiwezekani. Naona. Lakini pia utakapokuwa kweli umekosa na ukajishusha kuomba radhi, ni aghalabu sana mwanamke asikusamehe. Aghalabu. Kwa sababu wengi wanakuwa wanatamani wasikie ule msamaha. Kwa sababu kama umemkosea na bado yuko karibu yako, maana anakuhitaji. Kwa wewe nafasi uliobakiza au kipengele kilichobakia ni wewe tu kushuka chini kisha kasamehewa. Lakini pia inaweza kuwa umefanya kosa kubwa, mfano la usaliti, amekukamata katika mahusiano mengine. Hapo unaweza kuomba msamaha na bado usisamehewe kwa wakati ule ule, kwamba ukahitaji zaidi kumkomvisi upya. Na ubaya wa wanawake ni kwamba amekusamehe leo, lakini kadri anavyokumbuka ni kama anaanza upya. Kwa wewe lazima uwe tayari kwamba huyu mtu kuna siku atanigeukia, ataniambia kwamba hajanisamehe, mimi niwe tayari kumbembeleza upya. Kwa lazima wewe kama uwe tayari. Na si lazima sana saa nyingine mwanamume kuomba radhi mara kwa mara, angalau kwa makosa madogo madogo. Labda kama unataka maneno yaishe. Mfano labda umerudi umechelewa, unaulizwa ulikuwa wapi, ukasema samahani bwana nimechelewa. Mke hii haoni kama ni msamaha. Hasa sisi wanawake tunaona kama vile unanipotezea. So unaweza tu ukajieleza kidogo, bwana pole mimi nilikawia, labda ilikuwa foleni au nini. Lakini mwingine sasa ili kukushut down, basi bwana samehe, ashaisha bwana, kesho nitawahi. Sasa mbona mimi kama vile nilikuwa na kisirani nataka ukionyesha fo unanikata. Kwa saa nyingine ni bora umwache aseme, kesho ukamwambia umemaliza mke wangu, haya basi kesho sichelewi. Hebu tuka. Lakini kwa mwanamke msamaha ndo unatakiwa uwe mwepesi zaidi. Kwa sababu msamaha kwa mwanaume anaona kama ameheshimiwa. Kwa msamaha kwa mwanamke ni lazima. Lazima ulimi wako uwe mwepesi kuomba radhi. Kwa sababu hii itamsaidia hata yeye mwenyewe kujisikia kwamba angalau wewe umejali. Lakini pia kuna wengine bahati mbaya wanaume wanaweza wao wakawa wanakosea, halafu wake zao wao ndo wanaomba radhi. Huo sasa, huo sio msamaha, huo ni utumwa. Na kama mtu ukamzoesha kwamba yeye ndo amekosa na wewe ndo unamuomba radhi, mwisho ataanza kukuchukulia huyu wa kawaida tu. Ndo hasara za msamaha hizi.
Mm.
Lazima ujue kosa ni kweli la kwako na ndo uombe radhi. Na kama umefanya makosa makubwa mfano ya usaliti, utegemee kwamba msamaha wako saa nyingine inabidi urudie mara kwa mara.
Mm. Naam. Turudi katika nukta ambayo umeizungumzia ambako wanaonekana wanaume wengi kama hawana ushirikiano. Mfano, siku zote wanaume wanapenda kujua kwanza usalama wa wake zao. Anataka kufanya kazi, kazi gani, atashirikiana na nani. Lakini pia fursa hii Wanaume wengi wamekuwa wakitoa fursa hii kwa wake zao, lakini siku ya siku unampa fursa afanye kazi, lakini baada ya kufanya kazi unaanza kuona mabadiliko. Mabadiliko, hakuna huduma, hakuna time kwenye familia, familia inaharibika au baadhi ya tabia zinaanza kubadilika. Siku ya siku wakati mwingine unaweza hata kujihukumu, kwa nini niliamua hivi?
Ni kweli, saa zingine wanawake wakipata mbawa wanapaa, ni kawaida. Lakini unajua tabia ya mtu Khalifa wa nne Imam Ali anasema tabia ya mtu hujulikana atapopata madaraka ama fedha.
Naam.
Sasa labda yeye siku zote alijificha, lakini fedha ikamuumbua au kile cheo kikamuumbua, kwamba wewe huwezi kujilaumu, wewe ulikuwa ni catalyst tu, sio wewe ndo umesababisha, ilikuwa ndani mwake.
Naam.
Sasa kuna mawili, mtu akipata fedha au akipata kicheo, aidha awe mnyenyekevu kwa watu au awe kapata mbawa. Kwa wewe hata kama ingekuwa si wewe ambaye umempa, kwa sababu hiyo ndio tabia yake, angefanya hivyo pia kwa mtu yoyote. Kwa wewe unashukuru Mungu tu kwamba at least umesaidia yeye kupata mtihani, kwa sababu kwake ni mtihani, na wewe nafasi yako wewe ni kushinda mtihani, na bahati mbaya zaidi mtihani wako ni mke wako.
Naam.
Kwa sasa kama ambavyo watu wengine wanasema ni kujichagua nafsi yako. Kama yeye tayari Mwenyezi Mungu amemweka kwenye mtihani, je, wewe utabaki kwenye mtihani? Ni wewe sasa na wewe kutafuta nafasi yako kwamba okay, hii nafasi yangu mimi iliyopo imepigwa yellow tape. Mimi nifanye nini? Siwezi kuingia hapa kwenye yellow tape tena. Mimi natakiwa nitafute space yangu ambayo iko na security. Hii tayari iko na yellow tape. Basi. Lakini uhakikishe wakati unafanya maamuzi ya kukimbia yellow tape, wewe umeshasema. Angalau mtu amefahamu matatizo yake. Na watu wengine wa jamaa labda nao wamefahamu kweli kuna yale matatizo. Na ukaona amepitishwa kwenye series ya kuongeleshwa na bado hataki kubadilika. Basi wewe utasema okay, basi wewe baki katika yellow tape, sisi tutabaki huku.
Asante, tukushukuru sana na mtazamaji, basi hatuna la ziada, tukutakie kila la kheri na endelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.